Mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo, wavuvi wadogo na wafugaji wadogo. Huu mfuko serikali umeweka TADB kuusimamia na ulianzishwa mwaka 2017 na kwa kuweka mtaji kidogo wa shilingi bilioni 54. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, rais wa awamu ya sita, akasema huu mfuko nafikiri umefanya kazi vizuri, nataka niuongezee mtaji. Akatuongezea tena fedha zingine zaidi ya bilioni 54, sasa hivi ambazo zimeshatolewa ni bilioni 36. Kwa hiyo jumla ya mtaji katika mfuko huu sasa umefikia shilingi bilioni 90. Licha ya kufikia bilioni 90, tayari mfuko huu umeshatoa mikopo kwa wanufaika shilingi bilioni 317 mpaka mwezi Juni mwaka huu 2024, bilioni 317. Na hii mikopo ya bilioni 317 imetolewa kushirikiana na taasisi za kifedha hapa nchini 19. Benki kama ya kwetu, sehemu kubwa ya kazi inayofanya ni utoaji wa mikopo. Mikopo yetu imekuwa takribani kwa asilimia 38 kutoka shilingi bilioni 337 mpaka bilioni 466.7, takriban bilioni 467. Mwaka jana wakati wa kipindi kama hiki, wakati tunatangaza faida ya nusu mwaka, tulikuwa tumepata faida ya shilingi bilioni 7.4, lakini safari hii tumekuwa kwa asilimia 37 na faida yetu imefikia bilioni 10.2. Na nia yake ni nini? Ni kwamba benki hii iweze kutoa mikopo kwa Watanzania, hasa Watanzania ambao ni wa kima cha chini, wakulima wa mazao, wafugaji pamoja na wavuvi. Na hii yote ni kwa sababu serikali ya Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali Watanzania na inataka kuhakikisha kwamba ina transform maisha yao kutoka katika maisha ya kima cha chini kwenda kwenye maisha mazuri. Ukienda kwenye mashamba, wakina mama mashamba yanamilikiwa na wanaume. Ukienda kwenye nyumba, nyumba zinamilikiwa na wanaume. Kwa hiyo wakina mama walikuwa wamebakizwa hawana dhamana, na ndio maana tukasema kwa kutenga mfuko huu kuweza kudhamini vijana na wakina mama na wanawake nchini, utaweza kuwasaidia na wao kujikwamua katika uchumi wao. Na ndio maana sasa hivi kwamba ukienda kwenye benki yoyote iliyoko Tanzania, katika benki 19 ambazo tunashirikiana nazo, wewe wakikwambia dhamana, waambie mimi nataka mkopo wa kilimo, lakini dhamana benki ya TADB itatoa, maana Mama Samia amemwaga mahela huko kwa ajili ya kutudhamini sisi.